Naam, mtazamaji wa Global TV, leo ninaenda kupiga stori na mbunge wa taifa dada Asia. Pamoja na mambo mengine, huyu anatoka kule Manyara na yako mengi tutaweza kuzungumza naye, lakini hasa tutaangazia swala la vijana.
Nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka.
Na leo tuna mkuu wa mkoa mtoto wa Mwalimu Nyerere. Katika nchi nzima hii ya Tanzania sisi ndio wenye mtoto wa Nyerere. Hebu tumpigie makofi ya kutosha kabisa.
Salama, habari?
Swali wanasema ni Mheshimiwa Asia.
Namshukuru Mungu. Ndio, ndio.
Asia Halamga, unawaambia nini Global TV?
Asia Halamga.
Watu kupitia Global TV.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza Global TV kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya ya kuhabarisha Watanzania vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye jamii. Na mnatoa elimu kubwa sana pale ambapo panastahili kutolewa elimu. Lakini nichukue nafasi hii kuambia vijana wa Kitanzania, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa vijana, kwamba tuchape kazi, tumwamini Mungu na hakuna kukata tamaa.
Uota siku moja kama ungekuwa mbunge?
Ndio, nilishawahi kuota na nilishawahi kufikiri kwamba kuna siku moja nitakuwa sehemu ya kuwasemea wengine.
Anasema siku moja aliwahi kuota kwamba siku moja angeweza kuwakilisha Watanzania na hasa kundi la vijana. Hebu tuambie siri ya mafanikio katika hili.
Siri kubwa ni kuto kukata tamaa, lakini pia kuamini katika kile ambacho unakitarajia kukifanya. Mwaka 2010 mimi niligombea ubunge kupitia kundi la vijana, nilishinda, lakini nilienguliwa kwa sababu umri ulikuwa bado ni mdogo, sijatimiza miaka 21. Lakini baada ya hapo sikurudi nyuma, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niliendelea kuwa kijana, kunatumikia chama changu cha Mapinduzi. 2015 nikagombea ubunge, nikashika nafasi ya pili. Lakini pia nikagombea udiwani wakati huo huo. Nikashinda udiwani na nikawa mjumbe wa ALAT wa mkoa wa Dodoma. Lakini baada ya hapo 2015 kuwa diwani, 2020 nikarudia tena kugombea nafasi ya ubunge kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekianza kwa muda mrefu.
Katika mkoa wa Manyara, makofi ya kutosha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza, na niwashukuru wajumbe kwa kuweza kunipitisha na sasa ni mwakilishi wao.
Na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika utendaji wake, kazi zake, haya ni matokeo ya serikali yetu kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa Global TV, pamoja na mambo mengine, ninatamani sana mengi kutoka kwa Mheshimiwa Asia, lakini hapa ninataka tu kufahamu kwa upande wa vijana, hivi vijana wategemee kitu gani hasa kwako?
Vijana wategemee ushirikiano, kwa sababu ninaamini katika uwakilishi wangu ni lazima tushirikiane ili tuwe na mawazo ya pamoja. Hata katika kwenda kuwasilisha, basi niwe na ya kwangu lakini niwe na ya kwao, na hatimaye kufikia lengo ambalo tunatarajia vijana wengi la kupiga hatua kwenda mbele kutoka hapa tulipo.
Mara ya kwanza mimi ndo kijana kutoka mkoa wa Manyara ninaingia katika bunge kwa nafasi ya wabunge wa vijana katika taifa. Ninaamini na nina imani kubwa matokeo haya ya serikali kutuletea fedha na nyinyi kusimamia itatusaidia vijana wa Manyara. Na naomba nitumie jukwaa hili kuambia vijana wa Manyara tuna kila sababu miundombinu hii iliyoletwa na serikali, na leo tunamwona mkuu wa mkoa yuko hapa. Kazi yenu ni moja, kazi yenu ni kusoma vijana wenzangu.
Mkoa wa Manyara unaonaje?
Mkoa wa Manyara tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na mkoa wa Manyara una fursa nyingi. Na nitumie nafasi hii kama kijana kuwaomba na kuwaomba Watanzania, kuwaomba wawekezaji waje kuwekeza katika mkoa wa Manyara. Mkoa wa Manyara una madini, mkoa wa Manyara una chumvi, mkoa wa Manyara una mbuga, wanaweza kuweka hoteli. Mkoa wa Manyara tuna maziwa ya samaki. Mkoa wa Manyara tumebarikiwa kwa vitu vingi. Mkoa wa Manyara una tamaduni za asili ambazo zina historia bado ambayo bado inalindwa sana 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 sana. Kwa hiyo mkoa wa Manyara una vitu vingi sana, una maeneo makubwa. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba wawekezaji waje kuwekeza katika mkoa wa Manyara. Tuna ardhi nzuri yenye rutuba inayoelimika kilimo cha kila aina. Kwa hiyo niwakaribishe Manyara.
Nchi nzuri
Pamoja na mwingine tunaambiwa kwamba kila kitu kiko Manyara. Unataka kusema kwamba mpaka sasa hivi Manyara iko vizuri kwa maana ya uchumi na wananchi wake wameimarika sawa sawa?
Uchumi hauwezi kutengemaa kwa siku moja. Uchumi ni swala la maendeleo na maendeleo yana hatua. Kwa hiyo mkoa wetu unaendelea kupiga hatua, na ndio maana tunaomba wawekezaji na wadau mbalimbali waje wawekeze kwenye mkoa wa Manyara ili tuendelee kupiga hatua kuweza kutatua changamoto za wananchi, kwa maana vijana wenyewe ambao mimi ni mwakilishi wao. Tukiwa na wawekezaji wengi tayari fursa za ajira zitakuwa zimepatikana kwa wingi mkubwa zaidi, na hivyo na vijana wetu wa mkoa wa Manyara watapata fursa.
Unaiona Manyara kwa miaka 10 ijayo ya namna gani?
Kwanza nashukuru.